Wewe wastahili Mungu wa baraka, wastahili mfalme wa ajabu, wastahili mwanakondoo, wastahili uliyemwaga damu katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu wa amani, utukuzwe mfalme wa ajabu, utukuzwe Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Asante Yesu wa baraka, asante Yesu wa amani, asante mfalme wa ajabu, asante Bwana wa majeshi, asante Mtakatifu, katika jina la Yesu. Utukuzwe Bwana, uinuliwe Bwana, uhimidiwe Bwana, upewe sifa Bwana. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuhimidi Bwana, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa mapenzi yako, asante kwa njia zako, asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Unastahili sifa Bwana, unastahili utukufu Bwana, katika jina la Yesu. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuinuliwa Bwana. Tunakutukuza wewe Baba. Fungua sauti yako mtukuze Bwana, fungua sauti yako mtukuze Bwana, fungua sauti yako mtukuze Bwana. Baba tunakutukuza, Baba tunakutukuza, Baba tunakutukuza, Baba tunakuhimidi, Baba tunakuhimidi. Tunasema wewe ni mwema, tunasema wewe ni mwema, tunasema wewe ni mwema, tunasema wewe ni mwema, tunasema hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni mwema, Mungu wa baraka, wewe ni mfalme wa ajabu Bwana, wastahili sifa zote Bwana, wastahili utukufu wote Bwana, wastahili heshima zote Bwana, katika jina la Yesu. Nakutangaza wewe ni mwema, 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 natangaza hakuna kama wewe. Wastahili mwana-kondoo, wastahili uliyemwaga damu, wastahili uliyemwaga damu, wastahili uliyemwaga damu. Wewe ni mwema sana. Utukuzwe wewe Baba, utukuzwe wewe Baba, utukuzwe wewe Mungu, utukuzwe wewe Mungu, utukuzwe wewe Mungu, utukuzwe wewe Mtakatifu. Jina lako limetukuka Baba, umetukuka Baba, umetukuka wewe Mfalme, umetukuka wewe Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Haleluya Bwana, haleluya Mfalme wa amani. Nakuabudu wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu wewe ni Bwana wa mabwana, nakuabudu, nakuabudu Tunasema wewe ni mtakatifu, tunasema wewe ni mtakatifu, tunasema hakuna kama wewe, tunasema unastahili katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu katika jina la Yesu, sema amen. Watu wa Mungu waseme amen. Watu wa Mungu waseme amen. Amen. Unaweza keti chini tukimbia kitabu cha Waefeso 6:11 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe tena siku ya leo katika jina la Yesu, na tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe katika ibada zetu za siku ya leo. Ni baraka kubwa sana kuwa pamoja na wewe, na wewe unayetazama popote ulipo, pia tunasema karibu sana katika ibada zetu za siku ya leo. Natumai ya kwamba unaenda barikiwa, unaenda kuinuliwa na makubwa yanaenda tendeka kwako katika jina la Yesu. Asante kwa kuchagua kututazama katika jina la Yesu. Share video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Amen, amen. Tunataka kufanya maombi kisha baadaye twende tukabarikiwe na neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Waefeso 6 pale 11 nasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kupinga, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Upate kuweza kuzipinga nini? Hila za shetani, kwa sababu shetani anafanya kazi na hila, anafanya kazi na ujanja. Hatuambiwi hapa tumpinge shetani, hatuambiwi hapa tupigane na shetani, hatuambiwi hapa tudili na shetani, hatujaambiwa hivyo. Sababu ni nini? Ni kwa sababu shetani hayuko kila mahali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hayuko kila mahali, ni Mungu peke yake aliye kila mahali kwa wakati mmoja. Yuko ndani mwangu na yuko ndani mwako, yuko hapa na yuko pale at the same time. Na shetani kwa sababu hayuko mahala pote kwa wakati mmoja, basi shetani anafanya kazi na roho, na tena tunaambiwa anafanya kazi na ujanja. Na ndio maana tunaambiwa tuvae silaha za Mungu ili tuweze kuzipinga hila zake, kwa maana hizo ndizo anazozitumia kinyume na watu. Hizi ndizo anatumia ili aweze kufanya kazi yake na akose kujulikana, ili aweze kufanya vile anataka na akose kujulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tumeambiwa tukaweze kuvaa silaha zote ili tuweze kupinga. Kwa hivyo kwa maisha yako ni vizuri ujizoeshe kupinga ujanja wa shetani anaotumia kufanya mambo yake, anaotumia kinyume na biashara yako, anayotumia kinyume na maisha yako. Ni ujanja tunapaswa kupiga, kumaanisha ya kwamba leo atafanya hivi, kesho atatumia hii mbinu, kesho tena atatumia hii mbinu kuhakikisha anatimiza malengo yake. Na ndio maana anapovamia kanisa, anaweza vamia kanisa akuje kwa njia ya confusion, mkapigana nayo akaenda, akakuja kwa njia ya masengenyo, mkampiga akaenda, akakuja kwa njia ya kugonganisha watu. Hivyo ndivyo anafanya, lakini tunaambiwa tupige ujanja wake, tupige hila zake. Hiyo ni kumaanisha kwamba tukipinga hila za shetani, tumempinga kutimiza vile anataka. Tukipinga hila za shetani, hatafanikiwa kufanya vile anataka, hatafanikiwa kutimiza malengo yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo nataka tuinuke, tukaweze kuinuka kinyume na hila na ujanja wa shetani, kinyume na huduma hii. Kabla ya shetani kutimiza malengo yake hawezi tulia. Bwana asifiwe. Kabla ya shetani kutimiza malengo yake hawezi tulia. Ni mpaka siku ile atatimiza Malengo yake ni atajua moyo wake utulie. Na sisi tumeinuliwa kuhakikisha kwamba malengo yako shetani juu ya huduma hii haitatembea. Malengo yako shetani juu ya wamama haitatembea. Malengo yako shetani juu ya mtu yoyote hapa haitafaulu katika jina la Yesu. Watu wa Mungu waseme amen. Kwa hivyo nataka tuinuke tukaweze kufanya ombi la kwanza katika jina la Yesu Kristo, maana mchana na usiku shetani yuko kinyume na huduma hii. Bwana asifiwe. Na kwa sasa kuna mbinu anayotumia kutawanya watu na kukeep watu busy for nothing. Kukeep busy so that you don't attend services. Hiyo ndiyo ujanja yake latest ambayo anatumia. Na nataka tusimame tuweze kuomba katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako tunapoingia katika maombi katika jina la Yesu. Kanisa ni kubwa, unaweza tawanyika katika jina la Yesu. Tunapoinuka kinyume na nini? Ujanja wake. Pigeni hila zake. Tunataka kupinga hila zake, mbinu zake, ujanja wake kinyume na huduma hii, kinyume na watu wa huduma hii katika jina la Yesu. Weka mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba. Aha, kwa sauti sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu na juu ya huduma hii kwa jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba nivae silaha zote ili niweze kuzipinga hila za shetani, ujanja wa shetani, ukora wa shetani. Asubuhi ya leo ninainuka, asubuhi ya leo ninasimama, asubuhi ya leo ninainuka, asubuhi ya leo ninasimama kinyume na hila zako shetani, juu ya wamama, juu ya wazee, juu ya vijana, juu ya watoto katika huduma hii nasimama kuzipinga katika jina la Yesu. Tawanyika kanisa nzima unapoomba katika jina la Yesu. Kila mmoja tawanyika kanisa nzima, inuka kinyume na hila za shetani katika jina la Yesu. Tunainuka kinyume na hila zako shetani, tunainuka kinyume na kila hila katika jina la Yesu, kinyume na huduma hii, kinyume na huduma hii, kinyume na huduma hii. Ninainuka kinyume na hila zako shetani, ninainuka kinyume na ujanja wako shetani. Weka mikono yako pamoja, weka mikono yako pamoja, weka mikono yako pamoja. Inuka kinyume nazo, inuka kinyume nazo, inuka kinyume nazo, inuka kinyume nazo. Ikatalabasanda, ikatalabasanda, ikateriabasanda, makutalusa katalabasaya, shelebeze katalabasaya, rikababushadabasanda. Kila ujanja wako shetani tunainuka kinyume nayo, tunasimama kinyume nayo, tunainuka kinyume nayo, tunasimama kinyume nayo. Weka mikono yako pamoja, weka mikono yako pamoja katika jina la Yesu. Tunapinga ujanja wako, tunapinga mbinu zako, tunapinga mbinu zako, ninapinga mbinu zako, ninapinga mbinu zako, ninapinga ujanja wako, ninapinga ujanja wako, ninapinga ujanja wako kinyume na wamama, kinyume na watoto, kinyume na wazee, kinyume na vijana, katika jina la Yesu, kinyume na wageni. Ninainuka kupinga, ninainuka kupinga, ninainuka kupinga, ninainuka kupinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapinga asubuhi ya leo, tunapinga asubuhi ya leo. Wewe watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, omba katika jina la Yesu. Kila mmoja anaomba, kila mmoja anaomba, kila mmoja anaomba. Tunapinga ujanja wako, tunapinga mbinu zako, tunapinga mbinu zako, kila mbinu ya kuachiliwa kinyume na huduma hii, natangaza kupinga, natangaza kupinga, natangaza kupinga, natangaza kupinga, natangaza kupinga, natangaza kupinga, natangaza kupinga. Ninasimama kinyume nayo, ninasimama kinyume nayo, nasimama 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 kinyume nayo kwa jina la Yesu. Kila ujanja wako kinyume na wamama, nasimama kinyume nayo, Kinyume nayo, nasimama kinyume nayo, nasimama kinyume nayo, nasimama kinyume nayo. Weka mikono yako pamoja. Watu wanaomba, watu wanaomba. In the mighty name of Jesus, tunatangaza mkono wa Bwana, ninatangaza ukuu wa Bwana, ninatangaza ukuu wa Bwana, ninatangaza ukuu wa Bwana, ninapinga ujanja wako shetani, ninapinga ujanja wako shetani, ninapinga, nasimama kinyume nayo, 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 nasimama kinyume nayo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ujanja wako hautafaulu kinyume na huduma hii, mipangilio yako haitafaulu kinyume na huduma hii. Tunaipinga, tunaipinga, tunaipinga mbinu zako zote tunazipinga katika ulimwengu wa kiroho. Natangaza kupinga, natangaza kupinga, natangaza kupinga. Oh, haleluya Baba, utukuzwe Mungu wa baraka, utukuzwe Mungu wa baraka, utukuzwe Mungu wa amani, utukuzwe Mungu wa amani, utukuzwe Mungu wa amani. Baba tunakutukuza, Baba tunakutangaza, Baba tunakutangaza, Baba tunakutangaza, Baba tunakutangaza, Baba tunakutangaza katika jina la Yesu. Asante Yesu wa baraka, asante Yesu wa amani, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Weka mikono yako pamoja, mpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Keti chini tu mahali ulipo, keti chini mahali ulipo, tukimbie kitabu kile cha Luka 22 tuanzie pale 31. Yesu akasema, Simioni, Simioni, tazama, angalia, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Simioni, Simioni, Luka 22 pale 31. Akasema, Simioni, Simioni, tazama shetani amewataka ninyi, anawatamani ninyi, amepanga, anakusudia, amewaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anajaribu kufunulia wanafunzi wake kile ambacho shetani anawaza juu yao, ule mpango ambao shetani yako nayo juu yao, na anawaambia hivi ndivyo shetani anataka juu yenu, hivi ndivyo shetani anapanga juu yenu, hivi ndivyo shetani amewaza juu yenu. Amewaza kuwapepeta kama vile ngano, amewaza kuwapepeta kama vile ngano, yaani amewaza kuwatawanya. Ni maono ya shetani kutawanya watu ambao wanakuja pamoja kwa ajili ya Mungu. Na maandiko yanasema katika Zaburi 133, tazama jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza mbele za Mungu wapendwa wanapokuja pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu anaachilia baraka. Wakati watu wanakuja pamoja kwa ajili ya Mungu, inampendeza Mungu, inamfurahisha Mungu. Ni malengo ya shetani kuhakikisha watu ambao wamekuja pamoja kwa ajili ya malengo ya Mungu awatawale mchana na usiku. Shetani anafanya bidii kutawanya watu ambao wanakuja pamoja kwa ajili ya mambo ya Mungu. Na hakuna siku shetani atawacha hiyo. Hakuna siku shetani atakaa akae na amani. Ni vile ambavyo wewe kila siku unaamkanga kwenda kwa biashara, kila siku unaamkanga kwenda kwa biashara yako. Hiyo ndiyo biashara ulionayo, maana unapata pale pesa ya kuendelesha maisha yako. Kila siku vile unajipanga kwenda kazi, ndivyo shetani anajipanga kila siku Vile atatawanya watu ambao wanakuja pamoja kwa ajili ya Mungu. Maana kila mara watu wakikuja pamoja kwa ajili ya Mungu, vitu ambavyo watavifanya vitaumiza ufalme wa shetani. Kwa hiyo shetani akafanya bidii hakikishe anapigana kutawanya. Na angalia shetani mpaka aogopi, anaenda mpaka kwa kanisa ya Yesu, anaenda mpaka kwa ushirika ambao Yesu anatawala, Yesu anaongoza. Hawa ni washirika wa Yesu. Shetani haogopi mpaka hapo. Yaani Yesu ndiyo pasta pale, Yesu ndiye anawachunga, lakini bado shetani haogopi, anawapangia kuwatawanya, bado anapanga vile atawatawanya. Mtu yoyote wa maana kwa maisha yako, shetani hataruhusu muendelee vizuri. Rafiki yeyote wa maana kwa maisha yako, shetani hataruhusu muendelee vizuri. Kila mara unapokuwa na mtu wa maana katika maisha yako, shetani atafanya bidii ya kutawanya na yeye. A good business partner, rafiki mzuri ambaye anakutia moyo, mnatiana moyo, shetani atahakikisha anawatawanya. Maana anajua Biblia imeandika wawili ni afadhali kushinda mmoja, two are better than one, kwa sababu wanatiana nguvu. Shetani yako kutawanya. Na kama shetani aliinuka kinyume na ushirika ambao Yesu alikuwa anaongoza, kama shetani aliinuka na akapanga vile atatawanya ushirika wa Yesu, je, siku ya leo, je, siku ya leo mimi na wewe, shetani atapigana juu chini kutawanya. Na ndio maana ni ya muhimu kuomba kuweza kudumu pamoja. Bwana asifiwe. Na ndio maana pia ni vizuri kuomba na kutangaza makusudi yako shetani ya kutawanya haitafaulu katika jina la Yesu. Maana sikiliza, kuna njia nyingi ya kutawanya watu. Watu wanaweza kuwa pamoja lakini wametawanywa. Bwana asifiwe. Watu wanaweza kuwa pamoja lakini wametawanywa. Maana lazima uelewe malengo makubwa ya yeye kutawanya ni kutawanya kimawazo, ni kutawanya kimawazo. Na mawazo yako inatawanywa hivi, mawazo yako mwingine inatawanywa huko, mawazo yako mwingine inatawanywa huko. Unapata ya kwamba watu wako pamoja, lakini mawazo imetawanywa, kisha apate nafasi ya kutimiza malengo yake na makusudi yake. Lakini Yesu akasema, lakini nimekuombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimefanya nini? Nimekuombea. Tena hapa tunapata jambo la pili. Tunapata jambo la pili ambalo linatuonyesha kwamba maombi iko na nguvu ya kuzuilia mpango wa shetani juu ya maisha yako. Maombi iko na nguvu ya kuzuilia mpango wa shetani juu ya maisha yako. Maombi iko na nguvu ya kuzuilia nia ya shetani juu ya maisha yako. Maombi iko na nguvu ya kuzuilia kenye shetani amewaza kufanya. Maombi iko na nguvu ya kuzuilia isiweze kukua hivyo. Na ndio maana asubuhi ya leo nataka tuombe, tutangaze, tunaombea wamama, nataka tuombee wazee, nataka tuombee vijana, nataka tuombee watoto, nataka tuombee wageni katika jina la Yesu. Sema amen. Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa nisikilize ukiwa umesimama namna hiyo. Nataka tuanze kwa kuombeana sisi, na ninataka uombee watu saba. Watu ngapi? Saba. Watu ngapi? Saba. Useme ninakuombea kusimama na kuombea kuendelea katika mambo ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Shetani anatumia magonjwa kuvamia watu, kuwataka naye watu. Shetani anaweza sababisha akataka watu na magonjwa, mtu hatakuja kanisani, atakuwa amemtawanya. Anatawanya watu na magonjwa, anatawanya watu na vitu mbalimbali ambazo anatumia. Nataka tuanze kwa kuombeana sisi ambao tayari tumefika hapa. Nataka uombee watu saba katika Jina la Yesu. Maana Yesu alisema, lakini nimekuombea. Haijalishi shetani amepanga nini, nimekuombea. Haijalishi wamepanga, wamekusudia nini, mimi nimekuombea. Kwa hivyo nataka tushikane wawili wawili, unamwombea kwa dakika mbili, unawacha unaendea mwingine, dakika mbili unawacha unaendea mwingine, dakika mbili unawacha unaendea mwingine. Shika mkono ya mtu, kila mtu katika jina la Yesu, mpaka watoto, mpaka watoto, tushikane mikono, tunaombeana katika jina la Yesu Kristo. Watoto tunashikana wawili wawili katika jina la Yesu Kristo. Ukatalabasika turiabasanda. Shika mkono ya mtu, anza kumwombea. Shika mkono ya mtu, anza kumwombea. Shika mkono ya mtu, anza kumwombea katika jina la Yesu. Shika mkono ya mtu, anza kumwombea, anza kumwombea. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, anza kumwombea, fungua kinywa chako. Ninajua kuna mengi ambayo anayapitia katikati ya wiki, ninajua kuna mengi ambayo anayapitia katika jina la Yesu. Najua kuna mashambulio ya aina nyingi ambayo shetani anafanya kinyume na maisha yake, lakini simama umwombee, simama umwombee, simama muombee, muombee katika jina la Yesu. Mwombee katika jina la Yesu. Ombea kushinda, mwombee kusimama, mwombee katika jina la Yesu. Paza sauti yako, fungua sauti yako, mwombee. Fungua sauti yako, mwombee. Fungua sauti yako, mwombee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuombea kusimama, na kuombea kushinda katika jina la Yesu. Chukua mwingine sasa, chukua mwingine sasa, anza kumwombea na kuombea kushinda, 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 na kuombea katika jina la Yesu. May you overcome, may you overcome, may you overcome, may you overcome. Chochote kiko kinyume na wewe, chochote kimeinuliwa kinyume na wewe, na kuombea ushinde, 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 na kuombea ushinde. Changamoto za maisha, mipangilio ya shetani juu ya maisha yako, na kuombea ushinde, na kuombea ushinde, na kuombea ushinde. Mwombee katika jina la Yesu, mwombee katika jina la Yesu. Ombea mtu, ombea mtu, ombea mtu. Chukua mwingine sasa, chukua mwingine, chukua mwingine, chukua mwingine, muombee. Kuna nguvu katika kuombeana, kuna nguvu katika kuombeana. Mwombee katika jina la Yesu, na kuombea kwa jina la Yesu, na kuombea kwa jina la Yesu, na kuombea kwa jina la Yesu, na kuombea nguvu ya kushinda, na kuombea kusimama, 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 na kuombea kushinda, na kuombea kushinda, na kuombea kushinda, na kuombea kushinda katika jina la Yesu, na kuombea nguvu mpya, na kuombea nguvu mpya, na kuombea neema, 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 na kuombea mkono wa Bwana, na kuombea nguvu za Bwana, na kuombea uwezo wa Bwana, na kuombea mkono wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chukua mwingine, chukua mwingine, chukua mwingine, muombee, chukua mwingine, muombee. Maombi yako iko na nguvu, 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 maombi yako iko na nguvu. Ekatarababa, ekatarabasanda, ekatariabasanda. Neema ya Bwana ikutoshe, neema ya Bwana ikutoshe, neema ya Bwana ikutoshe. Nguvu za Bwana zikutoshe, nguvu za Bwana zikutoshe, nguvu za Bwana zikutoshe, nguvu za Bwana zikutoshe. Mwombee katika jina la Yesu, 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 mwombee.
Chukua mwingine mwombee, chukua mwingine mwombee, chukua mwingine mwombee, chukua huyo mwingine, anza kumwombea, anza kumwombea, mwombee kuendelea, mwombee kusimama, mwombee kusimama, mwombee kusimama, mwombee kusimama, mwombee kusimama, na kuombea usimame, na kuombea uendelee, na kuombea ushinde, na kuombea ushinde, na kuombea ushinde, na kuombea kwa jina la Yesu, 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 na kuombea kwa jina la Yesu. Asante Baba wa mbinguni, asante Mungu wa baraka, asante mfalme wa ajabu. Katika jina la Yesu, waachilie mkono sasa, tuanze kuombea walio manyumbani, tuwafungue kwa ajili ya ibada za leo, tuwafungue walio manyumbani kwa ajili ya ibada za leo, tuombee walio manyumbani, tuwaombee. Katana na kila shambulizi watu wakiwa manyumbani, kila shambulizi ya kushambulia watu wakiwa manyumbani, kila shambulizi ya kushambulia watu wakiwa manyumbani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunawaombea walio manyumbani, tunawaombea walio manyumbani, tunawafungua, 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 tunawafungua katika jina la Yesu, tunawafungua katika jina la Yesu, tunawafungua katika jina la Yesu, tunawafungua wamama, tunawafungua wazee, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, kila mmoja anaomba, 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 kila mmoja anaomba. Tangaza kwa jina la Yesu, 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 tangaza kwa jina la Yesu. Tunawafungua manyumbani kwa ajili ya ibada za leo, tunawafungua manyumbani kwa ajili ya ibada za leo, tunawafungua manyumbani kwa ajili ya ibada za leo. Kila mitego tunaondoa, kila mitego tunaondoa, kila vizuizi tunaondoa, kila pingamizi tunaondoa. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana na kuabudu, na kuabudu mfalme wa amani, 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 na kuabudu Bwana, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu.